Miaka 2000 iliyopita palitokea jamaa fulani aliyedaiwa kushuka kutoka mbinguni. Alikuja kwa mfumo wa binadamu, ila maisha yake na maneno yake ya busara yalibadilisha ulimwengu mzima.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno asemalo Mungu.
Zaidi ya watu bilioni 200 wanasemekana kuwa wafuasi wake, huku idadi kubwa iliyobaki ulimwenguni ikimkana kama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Miaka 1400 BC tayari Biblia ilikuwepo duniani, na katika baadhi ya vifungu vilitabiri ujio wake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mojawapo ya historia zinazosisimua zaidi katika Biblia ni historia ya maisha ya Yesu. Mwaka 1971 palitokea mwigizaji fulani maarufu kutoka huko Britain aliyeigiza filamu ya maisha ya Yesu, ambaye watu wengi walimdhani kwamba yeye ndiyo Yesu Kristo, lakini la hasha. Wacha nikupe ukweli kamili. Brian Deacon ni mwigizaji maarufu katika filamu ya Yesu. Mwonekano wake pekee unakupa taswira ya Biblia, na hata wengine wetu picha zake hutukumbusha kusali na kutubu kwa sana. Kila anapotajwa Yesu, picha hii huja akilini. Yaani hata mtoto wa miaka 5 anamtambua Yesu Kristo kwa kumuona kwa sura. Brian Deacon alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1949 huko Uingereza. Alikuwa mwigizaji wa filamu ya Yesu ambayo iliigizwa mwaka 1971. Deacon alizaliwa katika mji mkuu wa Oxford, ambapo baadaye alijiunga na Oxford Youth Theatre kusomea uigizaji. Kumbuka kwamba Brian Deacon ni uzao wa Bwana Robert Thomas na mkewe Elaine Mary. April tarehe 6 mwaka 1977 alifunga pingu za maisha na kipenzi cha roho yake, dada Rula Lenska, ambaye pia ni mwigizaji. Mwaka 1982 Deacon alitengana na mkewe kwa sababu zisizojulikana baada ya kubarikiwa mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Cara Elizabeth. Kando na filamu ya Yesu, Brian Deacon ameonekana katika filamu nyingi sana zikiwemo The Triple Echo mwaka 1972, Separate Tables mwaka 1983, Public Eye mwaka 1973 na zingine nyingi kupindukia. Brian Deacon alifanya watu wengi sana kumwamini kwamba yeye ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu kupitia filamu ile, lakini sivyo. Inasemekana hakuna yoyote aliyemjua Yesu sura yake. Hata Brian Deacon aliyewahi kuigiza filamu ile hajawahi kumwona Yesu. Mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu kuhusiana na historia ya Brian Deacon, mwigizaji aliyeigiza filamu ya Yesu. Kwa maoni, maswali au mapendekezo, usikose kuniandikia katika comment section baadaye. Hadi wiki ijayo, naitwa Nixon Baraza Wawire. Kwa heri.